Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo kuhusiana na Haji Manara. Bana, Haji Manara leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti posti hii ambayo inaonesha machungwa yaliyokatwa na wengine mazima, ya zamani na ya sasa. Sasa bwana, hapa Haji Manara anatucheza shere, katufumbia fumbo, lakini sisi Waswahili wenye dii mbili tumeelewa. Na Waswahili wahenga wa zamani walisema hivi, fumbo mfumbie mjinga, lakini mwerevu werevu tunaelewa. Sasa kabla hatujazungumzia kile ambacho alichokiandika, tukumbuke zamani kidogo kuna wimbo uliimbwa bwana, rangi yake kama chungwa inanifanya mimi nipagawe. Jamani, Haji Manara kapagawishwa huko na machungwa ya sasa, ila machungwa ya zamani yana maji kweli kweli. Sasa twende moja kwa moja kwa kile ambacho alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, na nukuu kama alivyoandika, anasema hivi: na ujinga wangu wa mchana, akaweka emoji ya kucheka pale, anasema ndugu zangu, naomba mnisaidie kitu kimoja. Matunda mengi tunayokula siku hizi yameondoka ile ladha ya zamani tulioizoea, ila machungwa ya sasa hivi ni matamu pengine kuyazidi yale ya zamani tuliokuwa tukila huko nyuma. Kuna nini kwenye haya machungwa? Halafu yana maji mengi mno kiasi kuhitaji kuongezea hata maji ya kawaida au sukari kama unataka kutengeza juisi. Ajabu yanakokwa nyingi ndogo, ndani yake ni madawa na mbolea, au tunakula machungwa feki bongo? Kajaribu utakuja kuniambia. Jamani, hayo ndiyo maneno yake Haji Manara, huku akisema kwamba yale machungwa zamani na ya sasa yana utofauti, lakini akikoleza kusema kwamba machungwa sasa hivi huenda ni matamu zaidi, pengine kuyazidi hata yale tuliokuwa tukiyala zamani huko nyuma. Kuna comments nyingi sana za wadau mbalimbali wakizungumza kwamba hiyo posti hapo haihusiani na hayo machungwa anayozungumzia Haji Manara, mkae mkielewa kabisa. Moja kati ya watu ambao wameweza kucomment katika hii posti hapa ni Hashim Ibwe. Posti hii bwana, anasema hii posti haihusiani na chungwa. Hebu tujaribu kurudi nyuma kidogo, alafu tutaendelea na comments za wadau wengine ambao wamejaribu kuandika kupitia ukurasa wa Instagram huu ambao Haji Manara ameweza kuposti. Tukirudi nyuma kidogo, kuna posti ambayo aliposti akiwa yuko na Pink, mwanadada ambaye aliwahi kufanyiwa interview Wasafi, na akaulizwa kwamba msanii gani wa kiume katika Bongo Movie ambaye anampenda zaidi, akamtaja Haji Manara. Watu wakajiuliza Haji Manara kuanzia lini kaigiza? Yeye kasema kwamba ashawahi kumuona akiigiza huko YouTube. Lakini pia vile vile kadiri siku zinavyokwenda bwana, ikatokea kuna posti moja wakaposti huko na Haji Manara huku wakishare baadhi ya vitu na kukisi na nini, watu tukapigia mistari kwamba Haji Manara amepata penzi jipya. Lakini bwana, baada ya siku kadhaa tena mbele, Haji Manara anavyojua kuwachanganya Watanzania akamposti yule mke wake wa zamani Rushaynah, alafu akasema are you ready Zu, are you ready? Manake Zu ni nani? Ru, sio Zu, Ru. Are you ready? Manake Ru, uko tayari? Watu wakajiuliza Manara kamrudia ex wake, Manara karudi huko nyuma kuni yale aliyoyakataa huko, sisi taki mbivu hizi ama vipi? Sasa tunataka tujue kati ya hawa wawili kuna chungwa la zamani na kuna chungwa la sasa. Tukiangalia wa sasa hivi bwana Pinki, ndivyo Waswahili wanavyomaanisha huko. Lakini pia vile vile mtu wa zamani ama alokuwa zamani Rushaynah na wote kawaposti. Sasa nani mtamu zaidi kama chungwa lipi tamu? Bwana, nisiende mbali zaidi, niende kwenye comments huko za wadau mbalimbali, alafu tutakuja kujua kitu gani ambacho kinamaanishwa hapo. Mimi nimekudokezeeni tu kidogo yale ambayo yalipostiwa kwa hii wiki hapa. Huyu anaitwa Sanga Evans anasema tuliogundua kwamba caption haiendani na picha aloiweka Mr. Bugatti tujuane. Hapana, kaika emoji za kucheka pale, akanyosha mikono juu akasema da, jua kali.
Jamani, watu tulojuana kwamba posti hiyo haihusiani kabisa na hilo chungwa ambalo aloliweka hapo au machungwa anayazungumzia. Pengine anahusiana na hivyo vitu ambavyo vinavyoendelea katika maisha yake kwa sasa hivi. Kuni posti hizo mbili hizo kuna shida fulani hapo ipo. Lakini huyu anaitwa Morris Mopao anasema hata sasa hivi mademu sio watamu kama zamani. Makubwa haya madogo yana nafuu. Lakini huyu anaitwa Dorothea Caroline anasema wewe una lako, wewe sio bure, sisi hatutoki Tanga. Manake unajua Tanga ndio machungwa yanalimwa sana huko, na huyu kasema si hatutoki Tanga bwana, kujua kwamba chungwa lipi zuri na chungwa lipi ambayo baya bwana, tamu na namna gani. Lakini huyu anaitwa Bongo Unlocked anasema ameweka emoji za kucheka pale, ni kama linachekesha fulani namna gani. Lakini huyu anaitwa Innocent anasema mi naona machungwa mengi makavu, machache sana yana maji, alafu kaeka emoji ya kulia pale. Bwana, hizo ndo comments chache ambazo wadau mbalimbali wameweza kucomment kupitia ukurasa huu wa Instagram wa Haji Manara. Sasa wewe unaweza ka drop comment yako hapa, hili chungwa ambalo Manara analizungumzia ni chungwa gani? Lakini pia vile vile unakubaliana kwamba chungwa la zamani ni tamu kuliko la sasa hivi? Haya sasa hivi, haya ya 2000 machungwa haya matamu kuliko ya zamani. Mimi naitwa Mswahili, na ili uendelee kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.